Na mtazamaji, tukiendelea mbele ni kwamba waziri wa madini na uchumi wa bahari Hassan Ali Joho ameelezea kutoridhishwa kwake na jinsi mradi wa ujenzi wa kituo cha utafiti na mafunzo ya uvuvi NAMARET unavyotekelezwa kwa mwenendo wa kujikokota katika eneo la Shimoni, kaunti ya Kwale. Akizungumza baada ya kuzindua mtambo wa kuzalisha mbegu za kamba na samaki katika kituo hicho, Joho amemwagiza mwanakandarasi anayesimamia mradi huo kuhakikisha ujenzi wa kituo hicho chenye gharama ya shilingi bilioni 1.4 unakamilika katika kipindi cha miezi 3.
Government has removed money. Government has paid all your certificates on time. You have no reason whatsoever to delay projects. And therefore, in partnership with the county government, we will supervise these projects together. Hata kama mimi niko Nairobi, we have an MCA here, we have our waziri here. Waziri nimemwona hapa, governor yuko hapa, na our leaders are here, MPs. Everybody has the right to walk to our sites and supervise that the right thing is being done. Na kama kitu haifanyiki, then necessary action will be taken.
Na imani hii product kwanza haitokuwa kama zile project za kitambo ambazo national government walikuwa wanatengeneza alafu zinabaki kwa gofu. Na imani mradi huu wa archery, na imani kwa sababu ya uwepo wako kama waziri utafanya kazi.
Sasa katika hii hatchery pia tunafanya kuwa tunazalisha mbegu ili tuweze kupatia wakulima wa kamba waweze kuzuia.